Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali na amemteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, yaani Chief of Defence Force CDF. Kabla ya uteuzi huo alikuwa mkuu wa tawi la operation na mafunzo katika makao makuu ya jeshi. Rais Samia amempandisha cheo Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa Luteni Jenerali na pia amemteua kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Chief of Staff. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Othman alikuwa kamishna wa utafiti na maendeleo jeshini, yaani Commissioner for Research and Military Development katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Vilevile amemteua Luteni Jenerali Mathew Edward Mkingule kuwa balozi, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Uapisho utafanyika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022 saa 7 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Aidha, ikumbuke kuwa mapema leo CDF Mabeyo alifika kwa Rais Samia kwa ajili ya kumuaga. Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.